Yaani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza ice cream za biashara. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante sana, husika nami mwanzo mpaka mwisho. Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp au email. Kitabu cha kwanza ni hichi hapo, Jiandalie Ajira, kina sabuni za mche, sabuni za magadi na sabuni kama jamaa. Pia kuna sabuni za maji aina mbalimbali. Kitabu cha pili hichi hapo ni sabuni za tiba. Kitabu hiki kina sabuni za kahawa, mkaratusi, mwani, karafuu na sabuni kadha wa kadha za tiba. Kitabu cha tatu hicho usindikaji, kina achari, pilipili, ungalishe, viungo. Kama unahitaji njoo WhatsApp utapewa mwongozo. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Hatua ya kwanza kabisa unaanza kuchanganya CMC. Hiki ni kilainishi chako. CMC yako hakikisha unaweka na maji ya moto. Unaichanganya hivyo, utaikoroga muda mrefu, baadaye utaiacha kwa muda wa masaa 6. Mimi niliona masaa 6 ni marefu, niliamua kuiblend ili iweze kuchanganyika vizuri. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapo nimeiblend, baadaye nikaiweka kwenye chombo changu. Hii hapo ndo CMC imeshasagika safi kabisa, tayari kwa kwenda kutengeneza ice cream zetu. Haya sasa, hapa nina maziwa ya unga, nina corn flour, hii corn flour, pia nina chumvi kidogo. Hapa pembeni kuna chumvi, nina condensed milk, maziwa matamu, na bila kusahau nina icing sugar au sukari ambayo imesagwa. Kwa hiyo sasa hayo ndio mahitaji yetu ambayo tunakwenda kuyatumia. Hatua ya kwanza kabisa unaenda kuweka maziwa yako kwenye sufuria, maziwa ya unga, hakikisha unaweka vizuri kabisa. Unaweka maziwa ya unga. Baada ya hapo unakwenda kuweka condensed milk, maziwa matamu. Nadhani unafahamu haya maziwa yanakuwa yana sukari sana. Kwa hiyo haya maziwa matamu unakwenda kuweka kwenye yale maziwa ya mwanzo kabisa. Unaweka kimoja kimoja, kimoja baada ya kingine mpaka vyote viishie. Baada ya hapa unachokwenda kukifanya, unachukua chumvi unaweka kidogo kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo unakwenda kuchukua sukari unaweka. Hii hapa ni icing sugar, unaweka vitu kama hivyo. Sukari ni muhimu uichukue ambayo ni icing kwa sababu inachelewa kuyeyuka. Baada ya hapo nachukua corn flour, naweka maji kidogo na ikoroga ili iweze kuyeyuka. Nitaenda kuiyeyusha pembeni kama hivyo unavyoona. Baadaye nitakwenda kuweka pia. Nitaweka corn flour kama hivyo, nitaongeza na maji kwa kiasi chake ambacho mimi nitakihitaji. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Karibu sana kujifunza kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali. Karibu sana, karibu sana. Nikishaweka maji hapa na kwenda kuiweka jikoni ili iweze kuiva na kuchanganyika vizuri. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hakikisha unavyoweka jikoni unakuwa unakoroga mara kwa mara isije ikatengeneza utando kule kwa chini. Utakuwa unaikoroga mara kwa mara, unaigeuza geuza mpaka pale itapoanza kuchemka. Itapoanza kuchemka itaanza kutengeneza uzito. Haya, kitu cha kukikumbuka, ile CMC ya mwanzo kabisa nimeiweka pembeni, haijatumika kabisa hapo, tutaiona mbele kabisa huko. Usije ukauliza mwalimu ameweka wapi. Baada ya hapo umeona uji wetu ulikuwa mzito kama hivyo. Baada ya hapa nitakwenda kuweka kwenye container, nitaweka kwenye friji kwa muda wa masaa 4 hadi 6. Umeona? Nitaweka kwenye friji kwa muda wa masaa 4 hadi 6. Baada ya hapo nakwenda kuweka kwenye container, alafu kisha nakwenda kuufungia kwenye friji kwa muda wa masaa 4 hadi 6. Unaona? Nadhani unaona hapo, huo ndio mchanganyiko wetu ambao nakwenda kuutumia. Nitaweka kwenye hiyo container na unaweza kuweka kwenye container yoyote. Ila kwa kuwa kwenye friji huwa kuna maji maji yanazalishwa hapo juu, mimi nitafunga na karatasi ili maji yasiweze kuingia humo. Nadhani unaona hapo, nafunga na karatasi safi kabisa. Nafunga na karatasi hivyo safi kabisa.
Baada ya hapa nakwenda kuweka kwenye fridge na nitaiacha kwa muda wa masaa 4 hadi 6. Umeona? Hii hapa sasa, hii ni ile CMC yetu. Nitakwenda kutumia vijiko viwili kwa kwenda kutumia hii. Mimi huwa natengeneza nyingi kwa sababu natumia kwenye ice cream nyingi sana. Kwa hiyo kwenye kuiyeyusha naiyeyusha nyingi. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapo tayari, baada ya masaa 6 nikaitoa hivyo, nilitengeneza usiku hivi, nimekuja kutoa asubuhi. Huu hapa ndo mchanganyiko wetu kama unavyoona. Okay, umeona hapa uko tayari kabisa, tayari kwa kwenda kuutumia. Ni kama hivyo, umekuwa mzito mzito kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo hivyo ndio inavyotakiwa iwe. Baada ya hapa unaandaa blender yako, kama una hand mixer au una mixer kubwa ile, unaandaa mixer yako na kwenda kumix hizo ili iweze kuchanganyika vizuri. Kwa hiyo kama hivyo mimi naenda kuweka hivyo, naweka mchanganyiko wangu kama hivyo unavyoona. Unaona hapo, nadhani unaona hivyo. Baada ya hapo naenda kuchukua hii hapo, hiyo mixer yenyewe hiyo, na kwenda kuweka hapo, kisha na kwenda kublend. Na blend vizuri kabisa, mdogo mdogo, uchanganyike vizuri. Nadhani unafahamu tuna madarasa mbalimbali ya ubuyu wa Zanzibar, sabuni za magadi, sabuni za mche, sabuni za tiba, darasa la pilipili, viungo, tomato, liko WhatsApp. Nitumie message WhatsApp, Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza, mimi nitakupa mwongozo wa namna gani unaweza kujifunza. Baada ya hapa nakwenda kuweka CMC kama unavyoona hivyo. Hiki ni kilainishi kinakwenda kulainisha ice cream yetu. Naenda kuweka CMC kama unavyoona hivyo. Ni kama nilivyokuambia, nakwenda kuiweka hivyo. Baada ya hapo nakwenda kuiblend, kuimix vizuri kabisa iweze kuchanganyika. Maana hiyo CMC na hiyo yote inabidi ipigwe hadi iwe nyeupe kabisa. Hapa naenda kupiga kwa muda mrefu sana. Nawasha kwa spidi ya juu. Naanza mdogo mdogo, kisha changanyika, nawasha kwa spidi kubwa sana. Nadhani unaona hapo. Kwa hiyo wanafunzi wengi wanafanya wonders kwenye ubuyu wa Zanzibar, wanafunzi wengi wanafanya wonders kwenye pilipili, wanafunzi wengi wanafanya vitu vya ajabu vizuri vinapendeza sana kwenye sabuni za mche, magadi na tiba. Ni wakati wako wewe kuniambia Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza somo gani, ukafika WhatsApp nikakujoin kwenye darasa. Huko utajifunza vitu mbalimbali. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Utajifunza mengi. Ujasiriamali ni ajira. Nadhani unaona hapo mchanganyiko wako umeshaanza kuchanganyika vizuri kama hivyo unavyoona. Hapo uko safi na umeanza kuwa mweupe. Unaupiga huo hapo kwa sio chini ya dakika 20. Unaupiga muda mrefu sio chini ya dakika 20 ili uweze kuchanganyika vizuri kabisa. Kwa hiyo hivyo kama unavyoona hapo. Sauti ya blender unaweza usiisikie hapo kwa sababu nilikuwa nimerekodi sehemu ambayo ina kelele, watu walikuwa wanaangalia mpira afu mimi narekodi, kwa hiyo siwezi kuchukua kelele sauti zile nikakuwekea. Kwa hiyo huwezi kusikia sauti ya blender, ila hiyo ni mixer ina sauti, inatoa sauti sana. Nadhani wale wanaofahamu wanazifahamu hizo zina sauti, kwamba huwa zinatoa sauti wakati wa kumix. Usije ukasema ya kwangu moyo inatoa sauti hapo mwalimu ilikuwa kimya. Kwa hiyo maana yangu kubwa, maana yake hizo mixer zinatoa sauti. Mpaka hapo nadhani unaona mchanganyiko wetu hapo uko tayari kabisa hapo. Nadhani unaona hapo mchanganyiko wetu upo tayari kabisa, na kwenda kumimina kwenye bakuli hili mchanganyiko kiasi. Unatenganisha hapo, nataka niweke rangi mbili au tatu. Nadhani utaona hapo. Huu kiasi nakwenda kuweka rangi na nakwenda kuweka perfume na nakwenda kuweka niweka perfume ya strawberry na pia nakwenda kuweka rangi ya strawberry. Nadhani unaona hivyo unavyopiga na uchanganya hapo uweze kuchanganyika.
Umeona hapo nimeweka perfume ya strawberry na rangi yake nimeenda kuweka rangi ya pinki. Na huu hapa nakwenda kuweka rangi ya vanilla. Huu nitauchanganya tu kawaida, utakuwa mweupe. Nadhani umeona jinsi inavyokuwa au jinsi inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo hapa nina michanganyiko miwili. Yote nimeweka perfume ya vanilla, huu nimeweka perfume ya vanilla, ule perfume ya strawberry. Baada ya hapa naanza kupaki kwenye vifungashio vyangu. Vifungashio vyangu mimi hivi hapa nauza shilingi 500 ice cream zangu hivyo, na watu wanazipenda hivyo. Kwa hiyo nakwenda kupaki. Ni biashara ambayo hata wewe unaweza ukaifanya ikakuingizia pesa mno, pesa sana, pesa sana, kwa sababu hakuna biashara mbaya. Ubaya wa biashara ni jinsi wenyewe unavyoifanya na mazingira yako, ila wewe unaweza kauza bei yoyote ambayo unaona itakulipa. Mimi nafunga humo na kwenda kuweka kwenye fridge tayari kwa kujipatia pesa. Niliona ni shoot video hii nikuelekeze jinsi gani unaweza kusanuka na fursa hii ambayo watu wengi wanaifanya na itakupa fedha. Kwa hiyo ni hivyo namna unavyoona hapo inavyotakiwa kufanya, ni hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo hapa naona naweka hivyo safi kabisa. Umeona? Naweka hivyo, naweka huku rangi kidogo, naamua wewe unaanza rangi ipi. Unaweza kaanza nyeupe ukafika ile kule ya pink, au unaweza kaanza pink ukafika hii nyeupe. Ila huwa napishanisha hizo rangi. Sio mpaka uwe na mashine. Unaweza ukatengeneza hivi bila hata mashine ikatoka safi kabisa. Umeona hapo, hii hivyo naweka hivyo, imewekwa kidogo tu, naongeza hapo juu pinki kidogo na kwenda kufunika hivyo. Ila hakikisha kabla hujaweka kwenye vikopo, hakikisha unaonja sukari yako imekolea, alafu utaongeza tena sukari. Kwa hiyo kama hivyo ndo inavyotakiwa na hivyo ndo inavyotakiwa iwe. Kwa hiyo hapa hivyo nadhani unaona kabisa hapo jinsi inavyotakiwa kuwa. Unaona? Unaona hii nimeweka ya pinki tupu kama unavyoona hivyo. Kwa hiyo ni wewe tu jinsi unavyoamua iwe. Maisha ni namna wewe unavyopanga. Wanasema mafanikio ni mindset, ni wewe unafikiria vipi au unaamini vipi. Ukiamini hauwezi, na kweli mafanikio yatakukimbia mbali, kwa sababu ushaamini wewe hauwezi, wewe ni mzito. Ila ukiwa kuwa na imani basi hivyo. Unaona hapo, umeziona hizi hapa. Hizi nakwenda kuziweka kwenye fridge tayari kwa kuzisubiri zigande, na ziacha kwa masaa 6. Naona hadi 8. Naenda kuziacha kwenye fridge kwa masaa 6 hadi 8. Kwa hiyo ni hivyo, hivyo ndio unavyotakiwa kuwa. Karibu sana, karibu sana Sunrise. Ukihitaji kitabu cha ice cream tunakiandaa, na isi utavyokuja utakuta kiko tayari. Karibu sana, utajifunza mambo mbalimbali, biashara mbalimbali ambazo tunazifanya. Hatuna video hii tu, ziko video nyingi ambazo unatakiwa ujifunze, zipo hapo, bofya kwenye description utakuta link inayokupeleka wapi ukajifunze. Unaona, baada ya kutoka kwenye friji ziko tayari kabisa hapo, ice cream zetu ziko tayari kwa kuliwa hivyo. Unaona hapo naifungua, unaona iko wow, fantastic, amazing, ni tamu bara. Hii hapo unaona ni mzuri sana, mzuri sana, inavutia sana. Nitakuwekea picha hapo. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Bye bye.